Mkuu wa wilaya Kilosa Alhaji Majidi Mwanga amekasirishwa na kitendo cha baadhi ya walimu wakuu katika wilaya hiyo kuchangisha michango wanafunzi bila kufuata taratibu. DC Mwanga amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata Msowero, ambapo amesema kumezuka tabia kwa walimu kutoza wazazi fedha za michango kwa madai kuwa shule zina uhitaji, jambo ambalo halina ukweli wowote.
Rai yangu ambayo naitaka kuitoa kwenu na naitoa kwa walimu wakuu wote wa msingi na sekondari. Imezuka tabia wakuu wa shule kuanzisha michango bila utaratibu. Imezuka tabia ya baadhi ya wakuu wa shule kuanzisha michango bila utaratibu. Mkuu wa shule yeyote ambaye anataka kuchangisha fedha kwa wazazi lazima apate kibali cha kwangu mimi mkuu wa wilaya. Mmenisikia? Mbona wapiga makofi kidogo? Narudia. Mkuu wa shule yeyote anayetaka au amejadiliana na wazazi kuanzisha mchango wowote ule, ni lazima ahakikishe amepata kibali kutoka kwangu mimi, wala sio mtu mwingine. Mie mkuu wa wilaya. Kama nikienda likizo atakuja mkuu wa wilaya mwingine, si ndivyo eh? Mie sio mtu mwingine. Haya yanafanyika kweli kwenu? Iwe shule ya msingi, iwe sekondari. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakuu wa shule wote wa msingi na sekondari kuacha kabisa tabia ya kuanzisha michango ambayo haina kibali changu. Na nyie msikubali kutoa michango ambayo hawajawaonyesha kibali kutoka kwangu mimi mkuu wa wilaya. Akimzuia mtoto nipigie simu. Mmenisikia vizuri? Mpo tayari kwa ajili ya kupeleka watoto shule? Mpo tayari eh? Niwahakikishie leo Mheshimiwa Diwani, shule mojawapo ambayo ipo katika wilaya yangu wametufedhesha sana, shule ya Dakawa Sekondari. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kawapelekea fedha kibao za kujenga majengo mbalimbali pale. Lakini sitoshe, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kawashawawekea milioni 100 za kujenga ukuta wa watoto wa kike pale kwenye shule yetu ya Dakawa Sekondari. Na milioni 100 hizi kwa ajili ya ukuta tu, ili wale watoto wa kike tuendelee kuwasitiri wasirukeruke nje. Lakini bajeti ya ukuta mzima ilikuwa milioni 260. Lakini Mheshimiwa Rais akasema anzeni na hizo 100 kwanza, si ndivyo? Kwani unaanza zote? Si lazima uanze kwanza tuone utazitumia vizuri ili uongezwe. Lakini la kusikitisha na la kustajabisha, mkuu wa shule Dakawa Sekondari yeye kaamua kwa mapenzi yake kuwachangisha wazazi, kila mzazi kuchangia ukuta wa ujenzi wa ukuta shilingi 20,000. Ana watoto 430, 463. Piga hesabu 463 mara 20,000 anakwenda kukusanya zaidi ya milioni 23 ambazo si nje kabisa na maelekezo ya serikali. Amekiuka waraka wa serikali namba 5 wa 2002, kakiuka waraka wa serikali ambao umetoka 2016. Na mnajua Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema elimu kwa mtoto ni kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure, sema bure kabisa. Kumchukulia hatua ni hatua ya kwanza, lakini nimeelekeza TAKUKURU wilaya ya Kilosa kuanza kuchunguza kwenye akaunti ambazo hizi fedha zilikuwa zinaingia, tujue zilianza kuingia lini hadi leo. Ni fedha nyingi sana. Sasa mimi kama mzazi mwenzenu niwaambie, serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inatoa fedha kwa ajili ya watoto wetu. Wewe ukimwandikisha mtoto tu darasa la kwanza tayari ana pesa yake pale, au yeye hamjui? Mnajua eh? Lakini akianza form 1 ana pesa yake pale. Akienda kidato cha 5 mpaka cha 6 ana pesa yake. Huyu anayetokea kuchangisha hii michango kuna kitu anakitafuta. Na sisi kwa nia njema kabisa Nia njema ya dhati, nia njema ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayo, nia njema kabisa ya serikali.
Langu jina Debora Munisi, taarifa hii imeandaliwa na Fadhili Komba.